Gudi.
Bwana, umekesha hapa kusubiria uzi wa Yanga. Kuna video fulani mtandaoni na trendi bwana, mida kama saa 8, saa 8 usiku, saa 7 kama sijakosea. Hivi ni kipi ambacho kilifanya leo ukakesha kuhakikisha unasubiri jezi yako ya Yanga?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alituletea huyu tajiri wetu ambaye ni Gharib. Kwa kweli anatufanyia mambo makubwa. Msimu wa juzi tulivaa jezi kali, msimu wa jana tulivaa jezi kali. Sasa sipati picha msimu ambao unakwenda kuanza tutavaa jezi ya aina gani. Ni jezi ambayo yani nikiziangalia jezi zilizopita afu nikiangalia hizi kwa kweli sipati picha. Kwa hiyo ndo maana yani nikawa na kimuhemuhe fulani nikasema ngoja mimi niende nikazikaribishe kwa mkesha.
Kwamba uliona kama ukikaa nyumbani kama utachelewa hivi.
Wanayanga sasa hivi kila mtu, yani kila mwana Yanga na ambao sio wana Yanga, kila mtu anasubiria kuona. Hata wana Simba wanasubiri, macho yako hivi. Kwa saa 12 tu watu wako hapa, so unategemea nini ndugu yangu? Si bora uwahi mapema.
Hofu ya kukosa hiyo.
Sio hofu ya kukosa, sema tu ni kuwahi ili mradi uwe wa kwanza kwanza yani.
Bwana, kwanza kikosi chenu sasa hivi msimu huu kinaonekana kuwa bora zaidi. Na jambo kubwa la jezi linaonekana kuwa bora zaidi, japo hatujaona, lakini tunaamini GSM hajawahi kukosea. Kwa upande wako, utoaji wa jezi na namna ambavyo kikosi kilivyo, tutarajie nini msimu huu?
Nirudi kusema tunamshukuru Mungu kutuletea huyu bwana GSM. Kwa kweli sina mengi sana ya kuongea kwa ajili ya kikosi, tunasubiri maajabu. Yaani sasa hivi hakuna kuongea kwamba labda nahisi sijui nini namna gani vipi. Sasa hivi ni kusubiri maajabu. Yaani kama Simba ni kumminya sehemu ambayo ni nyeti, basi tumeshamminya sehemu ambayo ni nyeti. Ninachokitazama sasa hivi ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Tunauleta Jangwani.
Bwana Afrika hii?
Kabisa kabisa. Haijawahi kutokea Tanzania kusajili kikosi kikubwa chenye wachezaji wenye uwezo, chenye wachezaji wa gharama kubwa, mabilioni yamemwagika pale. Kwa hiyo nina uhakika kabisa tukishikamana, yani tukiamua sisi wenyewe, na kuhakikishia ubingwa wa Afrika tunautua Jangwani.
Afrika hii yenye Al Ahly, Afrika hii yenye TP Mazembe.
Afrika hii. Kwani wao waliweza vipi? Wao waliweza vipi?
Wametengeneza kikosi bora.
Na sisi tumetengeneza kikosi bora. Kwanza tuna bosi, mashabiki tuna morali, tuna pesa ya kumnunua yeyote, na kila mwaka tutamleta kiongozi kutoka upande wa pili kila mwaka.
Ha? Kwa hiyo hii ya Haji Manara ni mipango hii.
Mwaka ulioisha, nakwambieje? Mwaka ulioisha tulimchukua Senzo. Sawa. Mwaka huu tumemchukua nani? Manara. Msimu ujao anakuja ndugu yangu Mo Dewji.
Ha?
Tunamleta. Hakika na kuhakikishia.
Kaka.
Na Simba tunainunua. Tuna uwezo wa kuinunua. Waseme ni shingapi tuwalipe. Kwa sababu sisi pesa tunayo, uwezo tunao, nia tunayo. Yani sijui nikwambie nini yani.
Lakini akili kuna watu kama hawajalizika na Haji Manara hivi, unawaambia nini?
Mimi binafsi nilifikiri kwamba sasa hivi wangekuwa naimba GSM, GSM. Yani mtoto wa nyoka mpige kichwani, ukimpiga kwenye mbavu bado hujamuua. Umeelewa? Hii ni strategy ambayo ni ya kiintelijensia zaidi. Umenielewa? Nilimsikia kiongozi wao siku moja amesema kwamba sisi tunafanya ujasusi. Sasa hakuna ujasusi mkubwa kama huu. Umenielewa bro?
Na msimu ujao bado mnaendelea.
Yaani tumeiteka nchi, tumeiteka nchi. Sasa hivi ingia magazeti, mitandao, sijui wapi, deadline zote ni za Yanga. Kwa hiyo tayari tumeiteka nchi. Tumethibitisha kwamba sisi ndio wananchi. Na tukiamua letu kwanza na Koffi Olomide anakuja. Hey, Koffi Olomide. Ile midude ya Papa Mobimba King, Papa Mobimba King Papa Aluka kata aluka kate.
Bwana
Wiki ya mwananchi. Hatari.
Hebu mwambie kwanza wanayanga ambao ndo kwanza wanakutazama bado hawajafika maeneo haya na kuelekea kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Mimi niwaambie tu kwamba siku hiyo waandae viuno vya Papa Mobimba ding, Papa Mobimba ding, Papa Mobimba aluka kate aluka kate. Wiki ya mwananchi. Hatari. Koffi Olomide, Papa Mopao le Grabe ya bele muto ya bele PDG ya Papa Lengwasuma ya pele pele kalasase.
Ametisha sana.
Umeelewa? Anaingia ndani hapa.
Bwana ametisha sana.
Pamoja.